Sainiwa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hakuwa na shahidi, lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa saini Commissioner of Oath kwa maana ya shahidi hao ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania au waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kwamba ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kanuni zifuate za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni hayo machache ambayo tulisema kwamba ni vizuri tukawajulisha. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo hatuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu. Hakuna sehemu yoyote ukiachia hapa kwa Morrison. Hakuna kiongozi wa Simba yote aliyeendorse. Hakuna yoyote aliyeendorse isipokuwa Morrison. The same page. Page nyingine. Nafikiri zote mwisho kabisa ni hapa. Huu mkataba ukienda kwenye TMS unaukuta ndio Simba wameupload na uko pale. Lakini ukienda kwenye FIFA, FIFA hawaja accept. Wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo maana tunasema kwamba tunaomba haki itumike, tunaomba Shirikisho la Mpira Miguu nchini tunaliheshimu na tunaheshimu maamuzi yake. Kwamba na maamuzi haya tunaomba haki itendeke. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape kama evidence ya kwamba sio kwamba tunaongea tu kutoka hewani, this is a public document, mtu yote anaweza akawa nayo.
Na nitawatumia kwenye magrupu ya WhatsApp. Nao
Haya, waonyeshe au wanaoangalia Azam Sports HD live, vuta hiyo sehemu ya signature ya mwisho, ivute waione. Zege alilali, walijua tuko kimya, tunafuatilia. Tayari baba kwa eh? Unaona eh?
Sawa, waandishi tunawashukuru, lakini kama kuna maswali mawili matatu ya kumalizia ili tuweze kusonga mbele. Karibu.
Umerejesha tena sakata la Bernard Morrison, lakini kulikuwa na jambo la msingi la kukata rufaa CAS na watu Wengi walitaraji kuiona Yanga baada ya kufanya mkutano hapa kwamba wangeenda kasi, lakini kwa nini hamkuweza kukata rufaa na tena mnakwenda kwenye jambo hilo hilo ambalo mlikuwa na nafasi ya kulikatia rufaa kasi?
Ya, asante. Labda nikizungumza kwa kifupi ni kwamba tumeshakata rufaa na tumeshatoa fees ya kwanza, na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba walisema ndani ya siku 15 kwa nani itakuja awamu nyingine, hatua nyingine ambayo itabidi na yenyewe inatoka na yetu ilipie fees. Kwa hiyo bado tunasubiri sasa walete maamuzi. Nafikiri hii wiki hii inawezekana ukaleta jambo lolote wakatueleza, ndio tukaja kwenye hiyo hatua inayofuatia ambayo itakuwa ni hatua ya pili.
Lakini kwa kuongezea, tulipata barua tuliwapelekea, wakatuletea barua kwamba wamepokea, wakaomba vielelezo ambavyo vinatoka kwa Bernard Morrison na TFF. Kwa sasa sisi kama jukumu letu ni kuambia TFF na klabu ambayo inamiliki Morrison waweze kurespond. Kwa hiyo tunaamini na wao walirespondi kule kasi. Kwa hiyo jambo linakwenda.
Yes.
Sambamba na hilo, kwa maana ya unyoofu wa mambo, sasa hivi haya mashtaka yenu mnarudisha tena federation au yanaenda FIFA sasa?
Kwa utaratibu jinsi ilivyo, kama kuna complaint yoyote unaanzia na kwenye shirikisho lako. Baada ya hapo ukishindwa na unakwenda kwenye mamlaka zingine za juu. Kwa hiyo tumesha lodge kwenye TFF.
Lakini hao walishatoa hiyo room, kwa maana mnatakiwa kwenda kwenye kamati ya
Walisha hilo, kuna kesi mbili. Kesi ya kwanza ilikuwa ni Morrison against Yanga. Hii kesi ya pili sisi ya kwetu sisi, si Morrison ameshasema ni wa Simba, si ndio? Na anachezea Simba. Kwa hiyo kesi yetu sisi ni nyingine, ni kwamba anachezeaje Simba wakati mkataba wake is not valid. Kwa hiyo na wenyewe wachukulie zile zile hatua kwamba kama wakwetu walisema huko sawa, una mapungufu. Huu mapungufu haya ambayo hata klabu inayotaka kumwajiri haijasaini hata mkataba, ni mkataba huu. Mwajiri wako hajasaini hata kusaini kabisa, unafanyaje kazi kwa huyo mwajiri?
Wewe unafanyaje kazi?
Basi itakuwa.
Swali lingine tumalize.
Nilikuwa nataka kufahamu tu kwa nini mmechelewa kutoa hizo complaints, msingefanya mapema au mlikuwa mnafanya makusudi tu ili
Lazima ufanye investigation, lazima ufanye investigation.
Lazima ujiridhishe.
Huwezi kurupuka kurupuka.
imelenga ili labda Simba atolewe zile point hizo.
Hapana. Tulikuwa tunafanya investigation kujua nini kinaendelea, na baada ya kwamba tumepata ushahidi wa kutosha, tumejiridhisha, ndo tumeona. Lakini kama si hivyo, mnakumbuka kwamba baada ya usajili kukamilika, TFF wanatoa room ya kuweka pingamizi kwa wachezaji, sio? Yanga tuliweka pingamizi kwa sababu tulikuwa tunajua bado ni mchezaji wetu. Tuliweka pingamizi kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba kuna kesi nayo inaendelea. Lakini kabla hata ya kujibiwa pingamizi tayari yule mchezaji alikuwa ameshacheza mechi kama mbili, alicheza ngao ya jamii, akacheza na mechi na IF. Na nadhani juzi tu ndo wametujibu makamu mwenyekiti pingamizi kwamba limekataliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya investigation kujiridhisha kwamba haya yaliyopo ndo hayo na yana ukweli kiasi gani, na tumeyafikisha hapa. Kwa hiyo leo tumeona tuambie umma nini ambacho kinaendelea ili haki itendeke. Tunataka haki, tunataka haki itendeke. Sisi hivi na hawa hivi. Kwa hiyo tumemaliza jamani. Kuna swali lingine?
Jamani, asanteni.
Wale ambao wako nyumbani wanaitazama Azam Sports HD, kilichokuwamo siku ya leo kwenye himaya ya Young Africans makao makuu ni sakata la Bernard Morrison na mkataba dhidi ya watani wetu, kwamba namna ambavyo muonekano wa mkataba ambao umeingizwa katika system hauna sahihi, hauna endorsement ya kutoka kiongozi yoyote kwa upande wa watani wetu. Kwa hiyo una sahihi ya Bernard Morrison peke yake. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya hoja ambayo imetupa sisi nafasi ya kuona kumbe awali sisi mkataba wetu ulikuwa na mapungufu, basi na huu mkataba pia una mapungufu zaidi. Kwa hiyo tunaliweka kwao TFF na wenye mamlaka zaidi ya kuweza kuliweka hilo bayana, ili mashabiki wapenzi wa Young Africans wajue kabisa kwamba hii ni timu ya wastaarabu wenye kufuatilia vitu vyao kiweledi zaidi. Daima mbele, nyuma mwiko. Kimzo, unaweza ukamalizana kupitia Azam Sports HD.
Global TV Online ilikuwa live hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga. Nazungumzia maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo umewasikia klabu ya soka ya Yanga, kikubwa ambacho walikuwa wanaongea hapa ni kuhusiana na mchezaji wao Mgana, namzungumzia Bernard Morrison ambaye kwa sasa hivi anakipiga katika klabu ya soka ya Simba. Wamelianzisha tena swala lao upya, swala la mkataba. Yanga bado wamelishikilia kwamba Bernard Morrison ana mkataba na Yanga, na wameonyesha Mkataba wa Simba ambao una mapungufu, inaonekana saini ya Bernard Morrison tu peke yake na saini ya viongozi wa Simba hamna. Je, nini ambacho kitaendelea tena katika sakata hili la mchezaji Mgana Bernard Morrison? Global TV Online tulikuwa live kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ulikuwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Aliyosababisha kuonekana kwa picha hizi hapa ni Asha Kabu.